This is how we are going to spend our Sunday afternoon.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel and also welcome to Charliejane TV. So guys, to our new subscriber, thank you so much. To our returning subscribers, karibuni sana. So today it's on a Sunday. Tumetoka church and wenye tumetoka church tumekuwa na baba. A lot has been happening, as you know guys. Najua wengi wenyu mtauliza maswali kwa nini yuko hapa, wengine wana expect divorce, but who is God? So as kama Charlie Jane, Charlie is the head of this family. So after a lot of deliberation, tumeongea and one thing we have come to understand, human is to error. So tumedecide kumforgive, aliomba msamaha, and also he decided to return everything that he took from the company, of which 99% amerudisha. So for the 1% tunaweza acha tu. Yeah, saa zingine vitu zingine si za kupush sana. So we are a family that goes to church. Tumetoka church. Najua wengi wenyu mtashtuka, but we are good. That's what I can tell you. So today being on a Sunday, baba ame accept na amekuwa akifanya his part of the punishment. Sorry for that. And we decided to punish him. So tulidecide kwanza atakuwa anafanya job zingine peke yake. So being on a Sunday, najua hajafurahia sana kuwa hapa, but today is his last day ya kufanya hii kazi. So we have decided akuja afanye hii job, and I'm also here kusupervise na ku make sure ame play his part of the game, alikubali. And we decided to show you what we'll be doing and how we'll be spending our afternoon despite our kids are not here. So najua wengi wenyu hamjafurahia, but kuna kitu moja tunafaa kuunderstand na life, eh? Despite today nikaamua nataka kumdivorce and I move on with life, wacha tuongeage reality na tuongeage ukweli in life, eh? Sisi wote tunakosea in one way or another. Despite nikisema leo hii naweza pata another husband and I move on, itanitake a lot kumtrain, itatake a lot yeye kujua chenye napenda na kenye sipendi. Mwenye atakuja huwezi jua kama pia atapenda watoto wako ama atakuja pale akipretend. So for the sake of the kids and the 15 years that we have, also our kids need a father figure mwenye atakuwa anawachunga. So we decided to forgive each other and move on with life. Life ni fupi sana. We have a lot to do kama Charlie Interiors. We have a lot also to build and there is a lot pia tumejenga pamoja. So for me sikuona ikiwa worth to break up with him because of that. He's a good man. He's a good man. Watu hufanya makosa. Watu hukosea. So according to me, naona ni vizuri tumforgive. Ama baba unaona aje? Eh? Umeredeem?
Appreciate. Yes.
Hebu ongea na watu wangu. Najua hakupendi.
Hello guys. Najua tu hamnipendi lakini I'm happy. Wengi niliona comments at least. Naona watu wanasema tu nisamehewe. Hapo naona at least kuna wenye wanafeel hiyo pity kwangu. But it's okay. Man is to error. Nilikosea. But the good thing is ukikubali makosa sio kosa tena. So nilikubali, nikarudisha everything. I'm ready for the punishment. This is my last punishment today. In fact, leo ni Sunday, nimetoka church and I was not supposed to come to work. At least ni siku ya kuspend na watoto, but imenibidi because I have to finish my punishment. Ndio at least tukue in good books with my wife. So Na appreciate sana. Hakuna mtu anakuanga mkamilifu. Every man, every woman, kila mtu, man is to error. So kitu inaweza kukupata ukosee ama ukosewe and life goes on. Kujikubali tu ndio ya maana. That is what I can say. So I'm happy guys. Nimefurahia. At least nimeona tu mnanifeel, mnataka tu ni remain. Na hakuna kitu, let's say, si ati niko perfect, but hakuna kitu mbaya kama kuanzia kitu ulikuwa umebuild then uanze zero. It will take time na inaweza kukucost a lot of your life. Na hii maisha, no one knows about tomorrow. Maisha ni fupi sana. We have the kids, ni wakubwa, so we need to lay their foundation mapema. So tukianza hizi furugu, at least utapata ni wao wanaumia. Sisi already tushakuwa mature up, so wakiumia itakuwa tulifanya kazi ya bure. So tulikaa chini tukaona ni vizuri, nisha confess, nimejikubali, I have to kubali matokeo vile iko na we go on. So we are here to do the job today.
But pia tunafaa tukupe ingine moja tu. Moja tu kubwa pia ufeel.
Sasa kama gani?
Huwezi samehewa tu hivyo.
Already,
Tumebakisha moja, hata kama umefanya mbili, tumebakisha ingine.
but already nimefanya my best.
Hata kama ni kufanya your best, we should. We should.
No, no. That one we'll discuss it too.
Mm? Nataka kwanza ile site yenye iko na mari una drill inakushake mpaka ndio kesho ujue value ya hiyo pesa.
Wah,
Unaonaje?
who am I to refuse? Na mimi ndiye mwenye makosa. I will accept. Mura
Guys, mi naona tumpe another punishment ya mwisho. Kuna site iko mahali najua iko na a lot of drilling yenye itamshake. Mi naona afanye ingine moja ya mwisho ndio at least tujue kabisa umeredeem.
Guys, kama hapo uko hapo unanipenda, unanijua, maybe unanijua kwa sura ama tushaipatana, kindly comment hapo tu uandike vile tu unaona, nisamehewe, niongezwe ama tu iishie hapo tu because nishajikubali.
Mbona unataka ishia hapo?
Because nishajikubali na already yenye nimefanya in fact ni too much.
Imagine the punishment we have been giving him. Anafanya site zote peke yake and then at the same time hatumsaidii. Like today I'm here to supervise to make sure hakuna mtu amemsaidia 100%. And we are here for the next 5 hours. Make sure in the next 5 hours hatuko hapa. Unajua tukihisi njaa wewe ndio unashughulikia. Hatutaki kujua. Eh? So, kwa hakuna venye utanileta on a Sunday niko job na wewe ndio makosa yako, wewe ndio imekuingiza hapa. Because if you are right, kuongea ukweli, hatungekuwa hapa. Ingefanyika yote jana na mafundi.
Ni ukweli tu lakini for today tu mnisamehe. Mnaona hii vitu yote iko hapa? These are curtain rails. It has to be fitted on the windows and everything has to be up. So today niko huko nakaukia huko kwa ukuta. But I'm happy.
Hawezi kaukia kwa ukuta. That is one thing najua. Because it's not the first time unaanza hii kitu. We have been doing this. So I know si a big challenge sana kwako cause ni kitu umefanya, uko na experience yake. So anyway, me I believe we can always forgive each other. Despite nikisema nikuache, hakuna mtu perfect mwenye nitaenda kupata. So guys, mnafikiria nini? Should we forgive him? Should he continue making the same mistake ama mnaonaje? Ama mtasema atarudia bado? But sijaimshika for the longest, sijaimpata akifanya the same mistake, but anyway, who knows? Hata kama mnasemaga kuna jogoo ya mwera moja, eh. But I believe the far tumetoka na yeye na vile namjua, na believe atafanya the same mistake. Na believe amelearn the hard way and kubuild life pamoja si mchezo. Like it takes a lot of sweat, finances and time. Because hii kampuni in the first place hatukuijenga within a day. It took us a lot of effort. So sioni vile naweza tu chukua mtu mwingine, si ati nahofia au nitalea watoto aje. I'm financially stable, I can be able to take care of my kids.
But as well, wanamvalue pia na anarun. So I believe it's the high time we forgive him. It's the high time the right thing happens. And then God is the pillar ya kila kitu, especially ndoa haiwezi work bila God. Yeah, so that is my thinking. So guys, nitakuwa na take through kenye atakuwa nafanya. Tuko hapa Tao. One of our client ali request kazi yake ifanyike today on a Sunday because tomorrow is supposed to be a handover. So hakukuwa na shortcut, ilikuwa inabidi we have to do this thing because ni kitu tumezoea, ni kitu iko kwa mikono yetu. We have to make our clients happy. They are the ones who make us wake up very early, and also tunatoka kwenda kuhustle. So I believe it's right for us to be here. Despite najua kuna mwenye alikuwa anataka kupumzika. Yesterday was also a very long day for us. But anyway, we thank God for the favor because kuna watu wanatafuta job na hawana. So guys, since now the company is going back to the shape and the way we decided itakuwa, I know a lot of opportunities will come up, and I know we'll also be giving a hand to those who need to be helped. Yeah, he's a good person. Despite everything, he's the man of the house. Na pia he's the one atapaka pale kwa comment section atasema, hey, me na feel we can just give like two people the opportunity to do this and this. So despite everything, he's also the CEO of Chari Interiors. I being the managing director, pia yeye, he has got an upper hand in decision making. Akisema anataka kufanya hivi, siwezi dispute decision yake. So we'll see what to do. Because we are also empowered. We are also going to empower a few people from you. So guys, I really appreciate you so much. I really, really, really appreciate you. So let us go inside and see whatever Baba is going to do. My husband, my baby is going to do. And then, pia msimtetee sana.
Hapana, ni kale kashetani, si mnajua? Mnajua tu kale kashetani kalinifanya ile kitu, but itarudi. Hiyo it was once and for all.
Okay. Now let's go to the other side. We are going to show you how the site looks like. And then now, whatever we are going to be installing, the type of curtain, you will learn there on the process. And then now you can tell us what you think about our job. You can as well rate us. Actually, to appreciate so much. So guys, see you in the next side. So guys, ready to go for location. And these are the materials zenye tunaenda kutumia kuinstall. So we're installing the vertical blinds. Hizi ni chuma zake, the trucks. Kuna chain, kuna bottom weights. And then now kuna our fabric. This is the fabric we are doing. Tunaitaga vinagre. Inakaa wave wave. So this is what we are doing. Hizi zote, the whole of this box, the 600 pieces, is the one who is supposed to store them by himself. Na yake weight zote, na yake chain zote. So this is what he's doing. So mi niko hapa ku make sure the work is delivered na iko sawa. So as you can see around, part of the job imefanywa. We have done the thing. So tumebakisha the windows. So that is the frosted film imewekwa, inakupeaga privacy in the office. So this is now what we are going to do. So huku ndio tunaweka the vertical blinds, tunazimount huku the whole of this floor. So tunamaliza all the way. So it's the one to do that. So once akimaliza, we have got the other branch the other side yenye pia tutakuwa tunabomoa na tunaendelea kufanya installation. So that is the work yenye iko. So hizo ndio installation wanafanya. Tomorrow is the handing over. So as we are supposed to finish up na hizo unaona socket zote ziko installed na the furnitures. So we are supposed kumaliza hapa. And then now We move to the next site ambayo iko. So you have seen whatever we are going to do. So tutapea baba chance, anajipanga na tools zake ndio aanze kudrill curtains zikipro. So we'll show you part of what he's doing. Akishaanza installation, kufunga, akidrill, akifunga hizo L bracket na akimount chuma na curtains zenyewe. So we can meet on the other side as we see what he's going to do. Usimind kelele. Si hapa tunatumia the machinery zenye zinatumiwa kukata the grasses na mbao. So hii ni site, eh? This is how we are going to spend our Sunday afternoon. Now you're happy about it. Very much. Mliambiwa msikanyage vitu nje. They take your fingerprints.